You already know, katika screen yako ni Big Say, I go by the name Lil CK. Unaitazama Bongo Plus TV, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV kwa matukio yote, habari za kiburudani, lakini pia zile habari zote za kufurahisha unakuwa unazipata kupitia Bongo Plus TV. As you know, Big Say ni sehemu pekee ambayo mimi nakufahamisha matukio makubwa ambayo yametokea duniani, lakini pia vile vitu vyote vya kukufurahisha wewe mtazamaji wetu wa Bongo Plus TV. And I take you to Plus One Marekani, ambapo tunakutana na nguli wa muziki wa R&B duniani bwana. Huyu hapa ni R. Kelly. Tunafahamu pia R. Kelly ni moja kati ya mastaa wakubwa duniani, watu wengi sana wanamfahamu, lakini pia kazi zake zimeweza kudumu na kuendelea kuishi katika mioyo yetu, au sio? Ngoma kama Gotham City, ngoma kama Storm is Over ni ngoma ambazo zinapendwa sana duniani na zitaendelea kufanya vizuri. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, ni miaka kama miwili au mitatu R. Kelly anashutumiwa na kesi za unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo wanawake na watoto. R. Kelly alikuwa anatumia umaarufu wake kuweza kuwanyanyasa wanawake pamoja na watoto kingono, au sio? Kwa hiyo hii ni kesi ambayo ilikuwa inachunguzwa kwa zaidi ya miaka miwili au mitatu. R. Kelly alikuwepo ndani kwa ajili ya kuweza kusubiria kesi yake iweze kuchunguzwa na kifungo ama maamuzi yaweze kutolewa. Sasa rasmi siku ya jana ama usiku wa kuamkia leo, R. Kelly ameweza kutolewa hukumu yake. Na hukumu hii inasema kwamba R. Kelly anatakiwa akae miaka 30 jela ili aweze kutumikia kifungo chake kwa haya mambo alikuwa anayafanya, yani vitendo vya kunyanyasa wanawake na watoto kingono. Alikuwa anatumia umaarufu wake kuweza kuwarubuni ama kuwakatili wanawake na watoto, especially ni pale nchini Marekani na baadhi ya nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kesi yake ilikuwa inachunguzwa na rasmi siku ya jana imeweza kufahamika kwamba R. Kelly bwana alikuwa anafanya hivi vitendo rasmi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anapinga bwana, umeona. Na haya ni matukio ambayo yameweza kuwakuta wasanii wakubwa sana nchini Marekani, ikiwemo pia rapper Tupac. Alishawahi kukabiliwa na ama kusingiziwa kwamba alishawahi kubaka mwanamke, which ilikuwa sio kweli. Kwa hiyo Wamarekani waga wanakaa sana kuchunguza, hususan hizi kesi kubwa kubwa za unyanyasaji wa kijinsia na watoto, hutakiwi kabisa kucheza nazo. Kwa hiyo walikuwa wanachunguza ili kupata uhakika ni kwamba kweli alikuwa ananyanyasa au inakuwaje. Tulikuwa tuna doubt na hilo, lakini kwa sasa hivi imethibitishwa kwamba R. Kelly kweli alikuwa anafanya hivyo vitendo na hukumu hii anaweza kuitumikia rasmi siku ya jana, na tutakuwa tunafahamu pia taarifa kwa sababu tunajua umri wa R. Kelly sasa hivi umeenda, na hii hukumu ya miaka 30 ni kama hukumu kubwa kidogo, ndefu kidogo. Kwa hiyo tutapenda pia kufahamu, je, kazi zake za muziki zitaendelea akiwepo jela ama ndoto zinakatia hapa? Tunafahamu wenzetu wa Marekani bwana huaga wanaruhusu pia wasanii ambao wanatumikia vifungo vyao kuendelea kufanya kazi zao za muziki wakiwepo ndani ya jela, ikiwemo kutoa ngoma, kufanya press kwa mashabiki zao na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tutafahamu pia kwa R. Kelly, je, hichi kifungo ambacho anatumikia kitamruhusu kufanya muziki ama ndo tunamsahau R. Kelly kinamna hiyo hapo? Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Big Say kutoka Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umefollow account yetu ya Instagram Bongo Plus TV personal Lil CK. Thank you for your time. Till another time.